Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ndio. Pale umesema kwamba ajifungue salama.
Yo.
Natarajia mtoto mzee.
Inshallah, inshallah, inshallah. Kazi ya mwanaume, Mungu atuwete wanaume tu tuzaliane. So far so good, Mungu akijalia tutapata mtoto hivi karibuni.
Miezi mingapi?
Sio siri yangu, nikwambie umtoe, unataka kumtoa mchawi.
Siri yako.
Yeah, sawa.
Wasi wakaitoa.
Aha.
Sawa, moja kati ya comments ambazo ulizijibu juzi kati Diamond akacheka ni ile ya kwamba Lulu ametumika, ukasema wewe hujamtumia. Comment gani nyingine ambazo wewe unakutana nazo zinakukata kuhusiana na mahusiano yako?
Mimi naamini kupenda mtu ni moyo. Haijalishi, kila mtu ana mwanamke wake, kila mtu ana mwanaume wake ambao yeye msikize mtu fulani aliniambia hivi hivi. So far sipendi tu comment yoyote kuhusiana na mahusiano yangu kwa sababu ni maamuzi yangu pia. Mimi ndo naamua nitembee na nani na nani, niwe naye kwa muda gani. Ya sawa.
Na zile stories za kwamba ukiacha hiyo ya kusema ametumika na nini, kuna stories za kwamba ana umri mkubwa. That's another story. Unawajibu nini unasema hivyo?
Hamna mwanaume mdogo. Akisema umri mkubwa, hamna mwanaume mdogo hata mara moja. Sasa Lulu sana ujauzito sasa hivi. Hamna mwanaume mdogo. Yeah.
Pia nikupongeze, nimeona mpira mpya mzee.
Asante sana, asante sana.
Tukisema wewe ni mwanamuziki wa Singeli ambaye maisha yako ni mazuri kuliko wengine, tulikuwa tumekosea?
Wapo sana Singeli maisha mazuri wengi. Kina Meja wanaishi vizuri, wakina Bwax, wakina Pateni, wakina Dula, ila kuna kuzidiana. Sijajua kuna wengine labda so priority yao ni magari, labda wengine wana viwanja, kwa hiyo huwezi jua. Ila sometimes tunaongea kuchangamsha industry tu ya Singeli changamke. By the way, napenda tu kujipongeza mimi mwenyewe kwa sababu sio rahisi pia yao.
Yeah. Yeah, nakumbuka mara mwisho nimezungumza na wewe, ulisema utazindua, utatuita tuone magari yako, sio gari moja.
Yeah.
Imechelewa, tumeona gari moja, mengine yako wapi mzee wangu?
Mimi nina mipango yangu ila Mungu naye ana mipango yake. Kwa mipango ya Mungu na mipango yangu imepishana. Ushaelewa? Kwa tazindua mpaka sasa hivi kwa na magari matatu kwa nataka na hivi karibuni naongeza lingine. Mimi point yangu nina magari 10.
Okay.
Ya kifahari manne, mengine haya yanatembelea. Yeah.
Magari 10 mzee.
Yeah, kwa sasa hivi nina matatu bado 7.
Unataka uwe na convoy ambayo ni ya kwako, sio zile convoy za kukodisha.
Yeah, wallahi. Aha.
Na hii yote ni kwa sababu ya muziki wako au mzee wangu kuna vipengele vingine unafanya?
Sisi tunafanya muziki, unaona tunajituma, tunaenda kwenye matua, tunaenda kutafuta hela katika hii muziki. Inshallah Mungu ajalie tunapata chochote kitu. Yeah.
Kwenye muziki wako kuna zile comment kwamba bana Dvoice ndo anavimba, Dvoice hivi. Kuna moja kati ya interview umezungumza kwamba wewe ni mnoma na nini, zile za kwamba mimi naweza. Watu wanaosema hivi unawajibu nini kwamba Dvoice anavimba sana, yule ni kwa sababu tu yuko Wasafi?
Mimi ushauri wangu kwa msanii yote, usiache kujisifia kitu ambacho unacho. Mungu akikupa kipawa jisifie kwa sababu kakupa wewe. Kwa sababu wengine wakipewa pia wanajisifia. Mimi sijawahi kujisifia kitu ambacho sina. Nikisema kwamba nina uwezo, uwezo ninao. Nikisema nina gari, gari ninayo. Nikisema nina mpenzi, unamuona huyo hapa sasa hivi anazungumza. Kakako ndo napiga story na wewe. Kwa hiyo na kuaga na confidence kwa sababu ninachokizungumza ni kitu ambacho ninacho. Na ninaishindana naye ni mtu ambaye namudu na muweza kivyovyote. So far nakuaga siogopi kwa watu ambao wananijua kama wakina Gabi, watu ambao wametoka nao mbali, wakina Lulu, watu wote ambao nakaa nao kwenye industry wanaelewa. Dogo anaga noma. Kwa hiyo mimi ukija vibaya ndo na noma, ila mimi sinaga noma.
Ndio.
Yeah.
Nishawahi kumuuliza Lulu Diva kuhusiana na wewe kumpeleka kwa mama yako kumtambulisha rasmi ni lini?
Yeah. Temeke ni chata, mimi nimezaliwa Temeke. So far chochote kitakachoenda lazima sasa wanapompeleka Temeke mwanamke Lulu Diva lazima umwekee system nzuri, aende kule akutane na mashemeji zake, akutane na machiziboti wangu ambao nimetoka nao mbali. Sio aje aje tu akutane na mama, kwa lazima aje nimtembeze. Inahitaji siku. Inahitaji siku kabisa, yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo kafanya mama yako, ni pamoja na kupambania kuweza kutoboa kwenye muziki.
For sure, for sure, for sure.
Inawezekana watu hawafahamu. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho unahisi kabisa ukifanya kwa ajili ya mama yako ataridhika kabisa na muziki wako hapa ambapo umefika.
Kwanza mimi namshukuru Mungu mama wangu kwa hiki kidogo ninachokipata nagawana naye kwa nafasi yake ndogo. Inshallah kiangalia nimemkabidhi na gari kwa watu wa Temeke wanamjua na gari yake pia anatumia. Hii kwake ni kubwa na Mungu akijalia mwakani namkabidhi nyumba yake namalizia kutengeza. Kwa nafanya kitu ambacho chochote ambacho mtoto anatakiwa mkabidhi mama yake, kwa sababu mimi mama yangu nampenda sana, nampenda sana mama yangu. Na mama yangu ananisupport all time, muda wote mama yangu ananisupport. Kwa hiyo namfanya kitu chochote ambacho kinamfanya ajisikie furaha. Ushaelewa? Anataka wajukuu nampa kama hao wanavyotaka. Kwa hiyo chochote ambacho mama yangu kinamfanya ajisikie furaha nampa.
Na mnatarajia
Tunaona kwenye interview yako moja uliomba kwamba unaomba usiishi umri mrefu.
Oh.
Wewe ulichukuaje comment za mashabiki ulipokea hilo swali?
Sasa kuna changamoto ya kuelewa. Mimi nilisema Mungu akinijalia ndoto yangu ya kwanza niwe tajiri. Nakuja.
Tunakuomba urudi ndani sasa huku ukae na familia yako.
Ndoto yangu kwanza nimesema nataka niwe tajiri.
Mungu akinipa utajiri nisikae umri mrefu. Kama atanipa katika umri wangu hata nikifikisha miaka 35 anichukue. Watu wamesema Dvoice akifikisha miaka 35 anakufa. Nimesema namuomba Mungu anipe utajiri. Akinijalia kama atanipa mapema akifikisha miaka 35 nisiwepo au na zaidi. So far naitwa ndani na wife, vaeni viatu vyangu. Nyinyi mnataka kunioji, mke wangu ananiita.
Tunatarajia harusi mwaka huu, mwakani.
Vaeni viatu vyangu. Nyinyi mnataka kunioji, mke wangu ananiita. Labda mkatuoji wote pale.
Sababu nimechelewa kidogo kuja, ujue mimi nikiungana na Justin na timu nzima la Mata de Kondo tulikuwa tunasimamia mpaka mmekaa mmekula. Kwa hiyo mimi ilikuwa jukumu langu kuhakikisha nyinyi mnawahi mje kuona tulivyoviandaa. Asanteni sana kwanza kwa kuja kwenu. Kwanza ningependa nimpe pongezi kwa sababu sio jambo lepesi kwa msichana kama Lulu kupambana. Alichokifanya ni kikubwa sana kwa nafasi yake. Inawezekana ikawa ni kidogo kwa nafasi ya mtu mwingine, ila kwa nafasi yake ni kikubwa sana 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 sana. Congratulations kwanza kwake, Mungu amjalie alichokipanga kiende sawa. Kikubwa ambacho natamani ajue na namwambia kila siku, nampenda sana mpenzi wangu. Mungu amjalie ajifungue salama. Mungu ajalie tulivyopanga ndoa yetu iwe. Na nashukuru pia mashemeji mko sawa. Mashemeji hamjapoa, piga kelele kwa mashemeji wewe. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Kuna lingine?
Hauna lolote?
Sijajua kama kuna lolote. Kuna lolote?
Mr. LG.
Okay. Kuna vitu mimi nataka nikwambie, lakini naogopa utaniona kana wivu hivi. Oh, sweetie, nikunong'oneze upembe na sisikie sweet, maana naogopa utaniona kana wivu hivi. Asa sijui ndo ujinga, sijui ndo ufala, au sijui mazoea, ila napata tabu kiwa mbali, maana nashindwa kula kulala, mnyonge na nyong'onyea, mwanzo napata tabu kiwa mbali na mimi. Samahani kwako michezi poyoyo, usiende mbali nami, wewe ndo tulizo la moyo. Okay, shika shika. Nilisahau na zawadi yake. Ana gauni moja naipendaga sana hapa. Toka alivyoleta nikamwambia ikifika siku ya leo nitamnunulia kwa heshima na taadhima. Ilikuwa ni shilingi ngapi tulikubaliana?
150,000.
Ah, nani yuko wapi? Nale. Lina. Lina yuko ndani. Ilikuwa kuna gauni moja. Justini. Justini yuko wapi? Hiyo gauni ya kijani hapo ni shilingi ngapi?
Milioni 1.7.
Eh?
Milioni 1.7.
Milioni 1.7, basi nitamnunulia hapa hapa leo au? Si ndio eh? Nikununulia sasa hivi. Nani anapokea hela? Halima uko vizuri. Kwa sababu mimi ni mwenye duka na namnunulia hii kwa milioni hapa hii. Asante sana. Au unataka kuihakiki vipi ujue hela hiyo? Kifungwa hivi kishika ni milioni. Asante sana, nampenda sana mpenzi wangu. Mashemeji piga tena kelele wewe.
Bane. Sasa hii milioni ingeenda kwenye duka kule isingekuwa milioni ya nguo. Haya bana. Lulu, tunaendelea na utaratibu, kumbuka. Halima unaitwa kule. Basi nafasi yako kuongea ipo tena, njoo ndani kule. Lulu, una marafiki ambao wametoka mbali sana, wamekuja kwa ajili yako. Wape nafasi ya kualisha keki tafadhali.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.